A'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo tunaendelea na kifungu cha nne katika kitabu chetu Ashamilu, Almas'alatu Rabi'a, kifungu cha nne, ashuhudu ala ithbati ru'yati lhilali Shawwal. Ashuhudu ni ushahidi, ala ithbati ru'yati lhilali, juu ya kuthibitisha kuuona mwezi muandamo Shawwali wa mfungo mosi, alfitru, mwezi ambao ni watu kufungulia, mwezi ambao watu hula mchana. Mwezi huo Kiislamu una hukumu yake. Je, ni watu wangapi wanaweza kisheria wakakubalika? Mmoja, wawili, watatu na kuendelea, ili sasa mwezi wa Ramadhani uwe umetoka na tuingie katika mwezi wa Shawwali ili watu tufungulie, au tutafungulia tu kwa kukamilisha tu mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 29 au siku 30. Kwa hiyo alqaulu alawalu, kauli ya mwanzo, la budda min shahidaini ala alaqali, hakuna budi wapatikane mashahidi wawili watakaoshuhudia mwezi wa mfungo mosi kwa uchache. Fala yuqbalu qawlu shahidin wahidin fi ru'yatihi fi ru'yati fala yuqbalu qawlu shahidu, haitokubaliwa kauli ya shahidi mmoja fi ru'yati, katika kuuona mwezi. Yaani shahidi mmoja aseme kwamba mimi nimeuona mwezi wa Shawwali, halafu na watu waftari na watu wale mchana na watu wale. Hiyo kauli haikubaliki kwake mtu ambaye ni mmoja aliyeuona mwezi. Wa huwa madhhabu jamhuri ulama, waliosema hivyo ni madhhabu ya jamhuri ulama, bima fihim aimmatul arba'a. Kwa wale ambao wamo miongoni mwao maimamu wanne. Jamhuri ulama wamesema hivyo, lakini pia na wanawachuoni maimamu hawa wanne Ndiyo kauli yao, na wao wamesema hivyo. Kwa hiyo na wao wamewaunga mkono. Wastadallu bilati, na wakatoa ushahidi ufuatao. Hawa maimamu wanne sio mchezo, ni maimamu kweli kweli ambao wamefanya istimbati hasa katika ilmu. Mfano An-Nu'manu au Abu Hanifa. Abu Hanifa jina lake ni An-Nu'manu. Yeye amewaona maswahaba wanne akiwemo Anas ibn Malik. Na je, ilmu yake ameyachukua kwa hao maswahaba wanne au hakuchukua kwa maswahaba wanne? Ni mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo ipo siku tutawazungumza hawa, tuwasikie namna walivyozungumzwa katika vitabu. Lakini Imamu Abu Hanifa amewaona maswahaba wanne. Je, alisoma kwao au hakusoma kwao? Miongoni mwao ni huyo Anas ibn Malik. Kwa hiyo dalili yao ya kwanza, ma jaa an Rabi'i bin Hirashin an ba'dhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam qala, ni ushahidi ambao uliokuja kutoka kwa Rabi'i bin Hirashin kutoka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Qala, amenena amesema kwamba asbaha annasu litamami 30 yauman, kwamba walipambaukiwa watu asubuhi hali ya kuwa wametimiliza siku 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fajaa arabiyani, wakaja mabedui wawili. Fashahida billahi, wakamkiri Mwenyezi Mungu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Annahuma ahallahu bil amsi, ya kuwa wao hao mabedui wameuona mwezi jana, ashiyan, jioni. Faamara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama annas, Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya mabedui wale kushuhudia, basi Mtume akawaamuru watu an yuftiru, ya kuwa wafungulie. Dhahiri eh? Fafihi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama amara nnas, katika ushahidi huo kuna hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaamuru watu bil iftari, kula, indama shahida ala ru'yati lhilali Ithnani, wakati ule waliposhuhudulia juu ya kuona mwezi muandamo watu wawili. Dhahiri eh? Athani, kauli ya pili, ushahidi wao wa pili, bima jaa an Ibni Abbas wa Ibni Umar, ni ule ambao uliokuja kutoka kwa Ibn Abbas, yani Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar. Qala, wawili hawa wamenena, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama la yujizu ala shahadati liftari, hakubali ala shahadati liftari, hakubali mwenye kuona shahadati liftari, mwenye kuona mwezi wa kuftari, yani ule mwezi ule mtu akiuona kesho anafungulia, illa shahadata rajulaini, isipokuwa alikuwa anawakubalia Mtume sallallahu alayhi wasallama uwe ni ushahidi wa kuuona watu wawili. Dhahiri. Athalithu, ya pili,